Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida. Leo nimekuja na hili hapa linaitwa lemon. Lemon lina uwezo wa kumfunga bosi akuongeze mshahara au asikufukuze kazi. Hata mume wako una uwezo wa kumfunga au mke wako ili asiweze kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tutakata vipande vinne, lakini vipande hivyo havikatwi mpaka mwisho. Umeona hapa, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya pili, nakata mara ya tatu na nakata mara ya nne. Hii itakurahisishia wewe jinsi ya kuweka vitu humo ndani, makaratasi ya manuizi pamoja na majina. Sehemu ya kwanza tumekata vizuri, sehemu ya pili, sehemu ya tatu tunakata tena vizuri kidogo ili zilingane, na sehemu ya mwisho ya nne kama unavyoona hapo imechanuka vizuri. Hizo peji tulizozikata humo ni sehemu pa kuweka manuizi pamoja na majina. Hii ni karatasi yetu plain paper, white paper. Hapo tutaikunja vizuri namna ya kupata kuandika manuizi. Kwa hiyo mimi hapa nitaandika manuizi ya bosi asinifukuze kazi pamoja na manuizi ya bosi aniongeze mshahara na kuniamini zaidi. Kwa hiyo chochote utaweza kufanya. Kama wewe ni mume wako unataka kumfanyia, kumfunga asiwe na mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe, na wewe mke, mwanaume asiwe na mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo ni kama hivi. Kwa hiyo mimi hapa nafunga vizuri. Unaona namna ninavyofanya hapa, nimeandika manuizi na kufunga bosi wangu ili usiweze kunifukuza kazi, nahitaji pia uniongeze mshahara, na nafunga maneno maneno ya wabaya wangu kwa bosi wangu. Alafu chini utaweka Hatuma Suleiman. Umeiona hiyo? Na wewe utacopy and paste kama mimi nilivyofanya hivyo. Kama ni mume wako utaweka manuizi yanayolingana na mume unayoyataka, na kama ni bosi, mimi hapa naweka manuizi yangu haya. Unaweza kumfanyia bosi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hii Hatuma Suleiman umeiona hii, inahitajika uichore vizuri kama hivyo, lakini utatumia peni nyeusi. Baada ya hapo tunakata karatasi yetu ya manuizi vizuri kabisa na tunaichonga vizuri iwe na square nzuri. Hii ndio baadaye tutaanza kuitumia. Tunaandika karatasi nyingine mpaka ziwe nne. Mfano kama mimi hapo naandika wewe bosi wangu, nahitaji usinifukuze kazi, na pia sijui kwa wabaya wangu usiwasikilize wote, na nawafunga wabaya wangu kwa bosi wangu asiweze kunisema lolote. Naye tunaikata kama kawaida. Baada ya hapo sasa tunakuchukua karatasi nyingine kwa ajili ya kuandika jina la bosi wako na jina la kwako wewe. Kwa hiyo bosi hata kama wakiwa wako 10 wote unaweza ukawaandika kwenye karatasi. Baada ya hapo unachonga vizuri vikaratasi vyako hivyo, tayari vishakuwa vinne. Iko hapo kimoja, iko hapo cha pili na iko hapo cha tatu, cha nne. Tunachukua ndimu yetu au limoni. Baada ya hapo tunakuja kuchukua karatasi ya kwanza ya Hatuma Suleiman, tunaikunja kama ilivyo. Umeona hapo? Unafunga sasa vizuri. Umeona jinsi ya kufunga namna ya sambusa, na wewe utafunga kama hivyo. Unafunga vizuri kabisa hapo ninavyokuelekeza vizuri. Kuifunga hiyo unaidumbukiza katika limoni yako, ila kwa chini. Umeona chini? Baada huku ni juu, huku ni chini. Utaidumbukiza sehemu ya pili kwa chini. Sehemu ya kwanza ya chini ni sehemu pa kuweka jina la bosi wako. Umeona hapo ni sehemu ya kuweka jina la bosi wako, na huku juu ni sehemu ya kuweka jina lako wewe. Unachukua kinuizi kingine. Hiki cha kwanza ulikifunika, hiki cha pili utakifunua. Umeona kama hivyo? Naam. Kwa hiyo utaweka manuizi ambayo wewe unayoyataka, utakifunga nacho vizuri kwa mfumo wa sambusa kama cha mara ya kwanza. Hapa tunajifunza kwa vitendo. Unaweka tena sehemu ya pili. Unachukua jina la bosi, unaweka chini kabisa niliposema kule. Unachukua jina la kwako wewe hilo, unakunja vizuri, unaweka juu. Baada ya hapo tayari shakamilika. Unachukua sindano zako ama pini zako au vidubusi kama hivyo, unachoma sasa. Unaanza kuvifunga kwa kuchoma kwa manuizi ya kumfunga bosi asiwe na akili nyingine yoyote isipokuwa ni wewe ya kuwaza kufikirie. Umeona, kuongeze mshahara, afanyaje? Kwa hiyo hapo unamtia sindano bosi ili awe chini yako. Yaani bosi hawezi kusema lolote lile isipokuwa ni wewe. Umeona mwanafunzi wangu? Kwa hiyo mambo haya tunakufundisha ili na wewe uweze kufanya kwa vitendo. Ukishamaliza kuiandaa kama hivyo unavyoona, baada ya hapo utaiweka katika mfuko mweusi, utaifunga vizuri na utaenda kuizika njia panda au njiani au kahifadhi katika begi lako. Kwa hakika bosi wako atakuwa chini yako kuanzia hapo mpaka kuendelea mpaka kiharibike kitu hichi.